Tunaanza kutangaza dakika ya kwanza mpaka 90. Nataka kufahamu kwanza ilikuwa ni game ya namna gani? Game ambayo ilikuwa na intensity kubwa, ilikuwa inacheza kwenye low intensity ama ilikuwaje?
Ilikuwa ni game yenye intensity ya hali ya juu. Yeah, kwa sababu na hata kwenye opening tu ya mechi nilisema natarajia kuona iko kitu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni wasifu wa hizi timu. Namungo tangu wamepanda daraja ni klabu ambayo ni second team, yani ukiacha hizi Simba, Yanga, labda Azam FC, klabu ambayo utamention hapo ni Namungo, labda na Mtibwa wanaweza kuingia kwenye hiyo pot, lakini Mtibwa tunafahamu hawana ile hawapo kwenye fomu nzuri kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo Namungo anaingia kwenye hiyo pot. Na yeye kuna vipindi anapitia vipindi vigumu, lakini mara kadhaa ameshathibitisha kumaliza katika zile nafasi za juu. Kwa hiyo wanapokutana Namungo na Simba kwenye namna yoyote ile, zimekutana timu zenye quality ya hali ya juu. Kwa hiyo tarajia kuona mchezo wenye ushindani. Umeelewa? Hiyo engo ya kwanza. Engo ya pili ni mara kadhaa wanapokutana hakuna mechi ya Namungo na Simba rahisi. Hakuna. Ingawaje Simba anamfunga sana Namungo. Namungo hajawahi kumfunga Simba. Yes, mechi zote huwaga anashinda Simba. Lakini hakuna mechi yao rahisi. Nakumbuka labda ni moja tu, tena ilikuwa rahisi sababu alifunga magoli mengi sana yule Namungo, mabao 4-0. Boko kwa penalty anamkatalia Mugalu yule asipige hat-trick. Na wao mechi ya mwisho kama sikosei ya kumaliza ligi misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi pekee ambayo tie point katika zile mechi kadhaa ambazo wamekutana Namungo na Simba. Otherwise nafasi ambazo wapo Simba anataka kurudi kilele. Unajua Simba akiwa kwenye nafasi ya tatu hawezi kuwa comfortable kwa sababu sio nafasi ambayo yake ina mafanikio. Yaani Simba nafasi pekee ya mafanikio ni kumaliza top kwenye ligi. Akimaliza nafasi ya pili kafeli kwenye huo msimu. Sasa Namungo kumaliza kwenye nafasi ya 8 ambayo alikuwepo sio nafasi yake. Akimaliza kwenye nafasi 4 za juu, walau 5, imeenda mbali 6, basi hapo anakuwa comfortable. Kwa hiyo kila mmoja kwenye hatua hii huwezi kusema kwamba huyu ni giant ni muhurumie. Unapambana ili kumaliza kwenye nafasi zile za juu. Yeah.
Goli moja lililopatikana la Moses Phiri wakati unafanyika mjengezi wa goli lile la shambulizi, anticipation ya Zimbwe Junior kwenye half space, anasubiri mpira wa juu, anaingiza ndani, Moses Phiri anaweka kamba. Ulikuwa na feeling gani wakati unatangaza ile goli?
Nilikuwa naliona goli kabisa, ila sikuwa naliona kama ni Moses Phiri. Nilikuwa naona goli la Mohamed Hussein kwa sababu mpira aliupiga Henock Inonga katikati kama diagonal pass. Kauvusha baada ya kumuona, na ni mitego ambayo wanaifanya sana Simba. Unamwona labda ni Henock au kiungo wote wa ukabaji ameushika mpira, alafu nani anapita kwenye zile nafasi nyuma ambazo walinzi wameziacha. Na anaonekana Mohamed Hussein anatumia zaidi zile nafasi. Hata Kapombe anatumia, lakini leo Mohamed Hussein ndio imelipa. Mohamed Hussein ameingia, kapita nyuma ya mgongo wa Hashim Manyanya. Diagonal pass ikamkuta. Imemkuta yeye, pochi hili hapa. Pochi liko wazi hili hapa. Ilikuwa ni yeye kufunga. Nakumbuka inafanana kidogo na mazingira ya AS Vita Club na Simba miaka kadhaa iliyopita ile. Mazingira kama yale. Kwa hiyo akaachana nayo. Yeye alikuwa na nafasi ya kufunga kwenye asilimia 80 alikuwa anaweza kufunga. Lakini ambaye yuko pembeni kwa maana Moses Phiri alikuwa na asilimia 89 ama 90 pengine ya kufunga. Kwa hiyo aliopti kwamba mimi na asilimia 70, huyu ana asilimia 80, hebu nimpe huyu asilimia 80. Akampasia Moses Phiri. Badman akaweka mpira kwenye wavu, chuma yake ya 6.
Sawa. Eneo la kiungo mshambuliaji kwa Simba ni eneo ambalo kwa sasa linamkosa Clatous Chota Chama. Kwa namna ile creativity ya Simba imepungua ama imeongezeka, na nini kifanyike kama imepungua?
Kwenye mechi hii sio?
Tuchukue na mechi mbili za nyuma.
Mechi mbili Bila Chama tumeona Simba anavyo struggle.
hasa hii hapa.
Misimu mingi tu, hata kipindi hayupo tukaona ana struggle mpaka wamepambana kumrudisha. Amerudi bado sio Chama yule ambaye tunamfahamu kwenye ile level, lakini kwenye level hii bado ni mchezaji muhimu uwanjani. Game na Singida wame struggle sana kwenye midfield, hiyo kwenye attacking midfielder. Unaona ana struggle. Chama anacheza akitokea pembeni, lakini huko anakocheza kutokea pembeni anaonekana kuwa threat. Kwenye mechi dhidi ya Ihefu wame struggle sana Simba kuja kupata goli jioni. Kwenye mechi hii alikadhalika walikuwa wanakosa aina ya kiungo. Ingawaje sio kama ndo wanazidiwa kusema labda Simba wanazidiwa sana, hapana. Wanashika mchezo lakini sio kwenye level ambayo Chama anakuwepo uwanjani. Kuna kitu huaga anarahisisha. That's why na miss na nafikiri amemaliza mechi, sio? Singida Ihefu na hawa. Amemaliza mechi, atarejea tena kwenye mechi inayofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye Sidhani kama kuna haja ya kumzungumzia Chama kwa muda mrefu hapa. Yeah.
Man of the match kwako kwa mchezo leo?
Joash Onyango ache.
Sababu?
We! Da, yule jamaa kuna muda mpaka ninamuhisi na sasa huyu Onyango vipi? Mashambulizi mengi ya Namungo alikuwa anaua Joash Onyango.
Okay.
Mengi, unajua Zimbwe ni bora, lakini tumemwona ubora wake zaidi leo kwenye robo tatu ya mwisho. Yaani alikuwa muda mwingi anatengeneza hatari kwenye robo tatu ya mwisho. Anatengeneza fouls, anafanyia madhambi, zinapatikana free kicks, ametengeneza goli pia, sio? Lakini kwa sababu ya position yake, fullback yake leo anakuwa wing back.
Ndio.
Anacheza kwenye position ya ulinzi, eneo la msingi la kujilinda, eneo la midfield la kucheza mpira na eneo la ushambuliaji kuproduce kwenye final third. Sasa alifanya vizuri zaidi kwenye final third. So kama alikuwa na weakness huku nyuma, hapana, ila eneo ambalo lilikuwa bora zaidi ni kwenye final third. Sasa beki atukurate kuwa bora sana kwenye final third. Eneo lako la msingi kwanza ulikuwaje? Sio? Simba hajaruhusu bao, sawa, utampa dole kwamba very, very nice. Na wewe una mchango wako mpaka kukipata kile tulichokipata. Lakini Joash Onyango amekataa majaribio takriban matatu ya hatari Namungo ambao alikuwa anayafanya. Hata hii ya Lusajo, yeye ndo alienda kumpa bughudha Lusajo kwenye jaribio la mwisho. Kenda kumpa ule ugumu, asio comfortable kumalizia ile kazi. Lusajo akajikuta tu anapiga kwenye tumbo la Aishi Manula. Mbali na hapo kuna majaribio mengine kadha wa kadha ambayo ameyafanya dhidi ya Blessings, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi naona alikuwa ameperform sana. Henok muda mwingi alikuwa yupo comfortable. Anaanza na Manula, anaanza na Joash kwenye mazingira ya kujiamini sababu Joash anaifanya vizuri ile kazi. Lakini kuna story pale niliiona, kuna yule mlinzi anaitwa Christopher Oruchum, yule beki wa Namungo.
Okay.
Yule mlinzi katoka Tusker Kenya, bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya Kenya.
Jezi namba ngapi mgongoni?
Jezi namba 6. Amekuja hapa. Yule Joash Onyango na Oruchum. Yaani Oruchum ndo anatajwa kuwa mrithi wa Joash Onyango kesho yake kwenye kikosi cha Harambee Stars, national team ya Kenya.
Okay.
Leo wamekutana pale uwanjani. Eneo jingine, kwa hiyo kulikuwa kuna story hiyo. Very interesting story. Alafu kulikuwa kuna eneo jingine la Emmanuel Asante, fullback left ya Namungo. Alikutana na Augustine Okra, wachezaji ambao wamepita Bechem ya Ghana, wanafahamiana vizuri sana. Asante alikuwa anamzima Okra. Okra akichukua mpira haraka, Asante anajua anataka kufanya nini.
Rasta hivi.
Fast, yes, alikuwa na dread, so last and such. Alikuwa Okra akipata mpira, akisogeza mbele, Asante anakaa tu kwenye njia.
Achukua mali kaondoka.
Anachukua mali, anampa nyama, anachukua mali, anaondoka. Kuna muda mpira umetokea kule pembeni, kaenda kumblock Okra akashindwa kufanya, akanalalamika Okra anarudi hivi. Afu Asante akawa anacheka. Anacheka, mimi nakujua. Umeelewa? Ndo faida ile ya kujuana.
Sawa.
Ndo nilikuwa nimeiona pale. Na wakati timu zinaingia uwanjani pia ilikuja engo ya kumuonesha Emmanuel Asante anakumbatiana na Augustine Okra. Umeona, nikaelewa nikasema hapa kuna kitu kaenda kutokea uwanjani. Nikaitengeneza ile battle yao kwamba ni Clash of Ghanaian.
Clash.
Clash of Ghanaians. Yaani ni Wagana wawili wamekutana kwenye vita kule pembeni. Nilitengeneza hiyo, Oruchum na Onyango hawakukutana kwa maana huyu mlinzi wa ukati na huyu mlinzi wa wakati wa huku. Lakini pia kulikuwa kuna West African Clash katika eneo la midfield.
Okay.
Yes, huku kulikuwa kuna Banje Saidu, huku kuna Sadio Kanute. Huyu ni Malian, huyu ni Togolese, Mtogo. Walikuwa wanakutana pia katika eneo la midfield. Kulikuwa kuna story nyingine hapo nzuri sana. Kuna Mohamed Hussein Shiza Kichuya, wote wamepita Simba. Mohamed Hussein yupo mpaka sasa hivi. Kuna story nyingine tulikuwa tunaiona huko pembeni nayo ipo. Sikuiona tu story ya Godwin Blessings pamoja na Victor Akpan kwa sababu alipishana kwenye kuingia uwanjani, lakini kama wangeingia uwanjani kulikuwa kuna story yao nyingine ambayo inawahusu. Kwa hiyo una enjoy mpira unacheza mzuri, kuna mastori mengi kwamba huyu na huyu anajuana na kamiana, wanafanya na hivi vitu vingi sana, ilikuwa hatari.
Sawa.
Hatari.
Tumalize na hili. Tuzungumze kuhusu impact ya Mgunda. Tangia ametoa Simba mpaka sasa, kwa namna testi ya Simba kwenye kucheza imepungua?
Hapana, haijapungua. Haijapungua. Bado wachezaji wanajitoa sana uwanjani, mipango ya mwalimu unaiona pia uwanjani. Nafikiri labda kilichopungua ni Clatous Chama, lakini haijapungua kitu. Moses Phiri leo alikuwa superb sana kwenye kiwango, mchezaji ambaye akufunga hapa katikati kidogo, sio? Alikuwa anapitia uwezo striker kufunga ni consistency, kila mechi lazima ufunge. Alikuwa amepitia kipindi kigumu kidogo, amerejea tena, goal of confidence amefunga leo, imeongezea kitu. Nafikiri kuanzia hapo mambo yanaweza kuwa vizuri. Bado Mgunda anafanya vizuri na Simba yake.
Sawa, asante.
Asante sana.